Yes!
Asante Silent Ocean, Kansela Salah.
Asante sana Silent Ocean. Tumefika Keqiao.
Hii ndiyo Keqiao.
Keqiao.
Hii ni Keqiao.
Keqiao.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tuko hapa Keqiao.
We are here. Keqiao. I'm so happy to be here. Keqiao.
Piga magoti mdogo wangu.
Keqiao. Keqiao.
Piga magoti.
Keqiao.
Piga goti.
Keqiao.
Piga goti.
Tuko hapa. Tunashukuru sana Kansela Salah kwa kuwa hapa Keqiao.
Asante kwa Silent Ocean. Mungu akupe maisha marefu tajiri.
Mungu akubariki Silent Ocean Salah.
Silent Ocean ndio mwendo, ndio mwendo sasa hivi.
Yes. Sasa nataka niwaambie Watanzania kwamba uwekezaji mkubwa wa Silent Ocean China haupo tu Guangzhou, upo yu, tumetoka yu na sasa hivi tuko mji unaitwa Keqiao.
Tuko hapa. Kilichotuleta huku ni kitu kimoja. We kama unafanya biashara ya vitambaa, satini, cotton, chetroni, basi kaa karibu na sisi. Kila aina ya kitambaa huku unakipata na tutakuonyesha kinauzwa mtaa gani, chimbo gani.
Utapata
Hiyo ndio kazi yetu.
kitambaa cha t-shirt, kitambaa cha suruali, kitambaa cha kanzu, kitambaa cha koti, kitambaa cha kila aina kiko hapa Keqiao, kipo hapa Keqiao.
Vimba mdogo wangu.
Angalia hoteli ambao Boss Salah ametufikishia. Angalia hoteli, angalia hoteli, angalia hoteli.
Tazama hoteli hiyo. Tazama hoteli mdogo wangu. Vimba mdogo wangu, vimba.
Acha nivimbe mdogo wako.
Vimba kakako, nimelipa kila kitu.
Usione shaka baba, acha nivimbe.
Hii ndio Silent Ocean, Simba wa bahari.
Wenye magari hawa ndio tunaongea nao lugha moja.
Tunaongea, yani ndio marafiki zetu hao.
Yaani hao umeona hao?
Hao wenye magari ndio marafiki zetu.
Hao wenye magari ya hivyo.
Umeona hiyo hoteli?
Umeona?
Hii ndio tunaolala hapa. Expensive life.
Expensive life. Open the door.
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 Open the door. Good boy, good boy, good boy.
Good boy. Yeah, good boy.
Good boy. Yeah.
Hii ndio hotel tunafikia.
Yeah, salimia, salimia. Ni hao. Ni hao, salimia, shika kichwa.
Yes.
Expensive life.
Expensive life. Hii humu ndo tunakofikia sisi. Asante sana Boss Salah.
Kansela Salah, mtu wa maana kabisa wewe.
Mtu wa maana sana, mtu wa maana sana.
Mtu tunaivuruga China, kichwa chini miguu juu, tunaichambua China.
Yes. Yes. Mabegi yetu haya.
Mabegi hayo hapo.
Yes.
They know what they are doing.
Thank you very much.
Yes, ni hao.
I'm a Clayton Revocatus.
Ni hao. This is Mwemba Baton Mwemba. We have reservation over here. We have reservation over here.
Yes. I will give me my card.
Good boy.
Clayton Revocatus.
Good boy.
Good, so not boy, good girl.
You were good boy.
Ah, okay.
You're a good boy. Ndugu wangu.
Bwana, tupo Keqiao. Salah.
Tumeshaingia Keqiao.
Unatuheshimisha sana we mzee wewe.
Kabisa.
Mungu akujalie.
Tunapata heshima huko mikoani Dar es Salaam ni kwa sababu ya Kansela Salah, mtu wa maana kabisa.
Yes. Yes. Okay. Which floor? Bana, chumba namba 4000, angalia.
Chumba namba 4821.
4821. Unajua ni ghorofa ngapi?
Ghorofa ya juu kabisa hiyo.
Let's go. Okay.
Thank you very much.
Huh? Yes, everything we pay, everything.
Everything is okay, everything is okay, no problem at all.
It's good. We pay cash, it's okay? Okay?
Say hala. Hala. Sema soko kubwa la vitambaa tunamaanisha hapa tayari tupo kwenye soko kubwa la vitambaa. Unapokuja China, na kukumbusha tena, usiishie Guangzhou wala usiishie Yu.
Yeah.
Njoo Keqiao ili uone maajabu zaidi namna gani wa China wamejiwekeza kwenye vitambaa.
Ya vitambaa. Bale hapa kuna kitambaa mpaka cha kanzu, mashati ya shule, kaptura za shule, suruali za shule, kuna vitambaa vya jinzi, unataka kushona jinzi yako.
Wewe umeona suti nilovai, kitambaa chake hapa, suti nilovai kitambaa chake kinapatikana hapa.
Vitambaa vya suti. Kutengeneza tai kama hivi, vyote vinapatikana hapa Keqiao.
Hapa.
Na Silent Ocean inao vijana ambao wanayajua masoko yote yanauzwa vitambaa kwa bei nafuu kabisa.
Manake kuja China ni kitu kingine, lakini kuyajua machimbo ni kitu kingine.
Njoo bana. Njoo bana. Huyu hapa bana, mwamba huyu hapa.
Edha anaitwa Edha.
Edha huyu hapa bana.
Ni Mwarabu lakini ni mnyenyekevu, anajua wapi masoko yanapatikana.
Anaijua soko la vitambaa linapatikana wapi huyu.
Una miaka mingapi hapa Keqiao?
Miaka unaenda wanne sasa.
Ana mwaka wa 4 huu. Imagine ndani ya miaka 4 anajua wapi utapata kiwanda kizuri cha kitambaa na wapi unaweza usipate kiwanda kizuri cha kitambaa.
Miaka 4 anayajua machocho yote.
Yupi
Supplier gani ni mzuri na supplier gani ni supplier wa ovyo.
umeanza kuwa na akili.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kaka, sisi tunakutangazia hapa, lengo tunataka watu wasije wakaokotwa na mtu mwingine akasema ametoka Silent Ocean. Kumbe Silent Ocean ni wewe.
Ndivyo kabisa.
Wewe ndio unapatikana Keqiao, si ndio?
Upo hapa baba. Bana, huyu hapa ndo Silent Ocean Keqiao. Bana,
Ukimwona mwingine ni kopi.
tupeleke kwenye masoko ndugu yangu.
Twende kwenye vitambaa mdogo wangu.
Twende kwenye masoko bana. Twende.
Mtu wa amani, twende.
Silent Ocean Simba.
Simba bahari.
Silent Ocean hala.
Simba bahari. Hala. Sema maisha ghali. Ni haya, washa. Maisha ghali. Milioni 20 kuingia hapa kwenye majakuzi, milioni 20. Milioni 20. Hii inakumasaji.
Milioni 20. Hii ni milioni 20 inakukanda. Asante sana. Upewe Simba. Ichukue Simba baba. Simba waje huku kukaa kambi hata mwezi mmoja. Salah, upewe Simba. Chukua Simba baba, tunanyanyasika Salah. Chukua Simba. Hakuna tajiri kama wewe, wakuache. Hizi raha utazitoa wapi? Mungu akupe maisha marefu, Kansela Salah. Allah. Yes, good news. Kesho ndio Jumamosi ya baraka hapa Sanlam Insurance, lakini wakishirikiana na Vodacom tunakuja mtaani kwako. Nakumbusha tu Temboni, Mbezi mwisho, mimi nitakuwepo katika vituo vyote hivyo kesho nikiwa na Sanlam Life Insurance pamoja na Vodacom. Tunakuja kufanya nini kwako? Tunakuja kukupa good news kutoka Faana Maisha Insurance. Hilo ndio jambo zuri ambalo tunakujifanya. Mimi nilichoonyesha, nimeonyesha kuwa najali. Sasa ndugu yangu wa Mtanzania, kama unajali basi tukutane katika viwanja hivyo, Mbezi mwisho, Temboni. Mimi nitakuwepo pale DC Mwijaku, tutaongea, tutaulizana hali, tutajadiliana na mwisho wa siku tutafanya maamuzi pamoja. Maamuzi mazito yenye tija kwetu, maamuzi mazito yenye tija kwenye familia yetu. Hapa Sanlam Life Insurance, huku Vodacom. Call me DC Mwijaku. Tukutane kesho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka 12 jioni. Kuchele. Hala. Mmoja kati ya kitu ambacho kizuri kwa Watanzania, ukimpata mtu anaweza akaisuuza roho. Mchungaji Dale huyu hapa anaisuuza roho za vijana. Nikushukuru sana mheshimiwa. Nikushukuru sana, unasuuza roho za vijana. Vijana wanapiga hatua moja kwenda sehemu nyingine, wameona mwanga vijana. Zamani tunadanganyana kuwa maisha yapo hivi yapo hivi, lakini unawaambia maisha ya kiroho yapo hivi, maisha ya kiulimwengu yapo hivi. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Nimekutana naye hapa na kanambia haniachi hivi hivi. Kanambia kijana wangu Mwijaku unaokota ni sehemu ya sadaka kwangu mimi. Kuna ubaya gani? Ama sivyo? Kabisa. Mungu akubariki. Jamani, ndio tuna kidogo nakwenda kuokota. Tulieni basi jamani. Ndio maana kabisa. Ndugu zangu. Niko na Pastor Tony. Tayari tumekubaliana kabisa, tumekubaliana kuwa baada ya siku 2 3 4 tunakutana kifamilia. Na majibu nitaleta. Ameniambia lazima tukutane kama familia. Mtu wa maana kabisa. Na ndipo pale nifungulie. Nakaa mbele nyuma. Lazima nifungulie. Ndio Pastor Tony. You never know, inaweza kutoka bahasha hapa. Niache hivi. Mimi ni kijana wako, unaniachaje Pastor Tony? Ni kijana wako, unaniachaje? Mimi ni kijana wako, Mungu amekubariki, basi nawe bariki wengine. Hilo ni andiko la Bwana linasema. Ngoja na mimi nibarikiwe hapa na Pastor Tony. Nibariki kama Mungu alivyokubariki wewe, kama wengine wamebarikiwa. Naam, upako wa Bwana unakwenda kuonyesha, upako wa Bwana unakwenda kuonyesha. Nipo Crown FM nyumbani. Siku zote nimekuwa mtu wa kupenda kutoa zawadi kwa Watanzania. Niko na mrembo hapa. Mmoja kapita, mmoja kasimama. Nataka watu watano, comment ya 50 au comment ya 100. Akiniambia huyu ni nani, unakula shilingi 100,000. Mtazame vizuri, geuka. Geuka taratibu na kugeuka. Geuka taratibu. Taratibu. Usiongee. Usiongee. Lete mkono. Geuka. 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 Nataka Mtanzania atakayeotea huyu ni nani? Nani? Ukipatia ni nani, una shilingi 100,000. Nani? Ni binti wa wapi? Anaishi Tanzania au anaishi Zanzibar? Anaishi Tanzania au Malawi? Binti gani? Usiniambie kabila lake, usiniambie jiji, usiniambie, wewe niambie tu ni nani? Inua kichwa juu. Ni nani huyu? Ni nani? Na yuko tayari kuwa mke wa pili kwa mtu yeyote anayetaka kuoa, si ndio? Usitoe sauti, tikisha kichwa. Ndio. Ni nani? Jamani, hela ziko nje nje. Call me DC Mwijaku. 100,000 ipo kwa mtu atakayeotea. Ni nani? Hala.